Wa Original East Media, karibu tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni mimi kisauti wenu ambaye nimeniita jina la kisauti Sarah, na leo bwana tunawaletea mwanadada Tahiya. Tahiya ni mwanadada fulani ambaye ako na klasi na huwa ana set standard fulani hivi, na watu wengi sana wanampenda na wanataka kujua who is Tahiya, what does she do, kwa sababu mkumbuke Tahiya kama Tahiya alishawahi kuwa video vixen na vitu vingi kibao tu. Ni mtoto fulani mrembo sana na ana akili nyingi sana za biashara na ni mchumba wa Emma ama Alex aliyekuwa mchumba wa Hamisa Mobetto. Jana kupitia live story yake kuna maswali machache aliweza kuyafunguka ambayo tukaona sisi kama wabunge tushare na nyinyi, na hisi kuna watu ambao walipita na hiyo live, kwa hiyo tukataka tushare ili msikie upande wake. Kwanza aliulizwa mahusiano ya Tahiya na Esma Platnumz. Tahiya akasema kwamba Esma Platnumz ni anti yake, yani Esma aliolewa na mjomba wake kabisa, mdogo wake mama Tahiya. Kwa hiyo Esma Platnumz na Tahiya ni ndugu kabisa. Kumbuka kuna mtoto anaitwa Tahiya wa Esma, kwa hiyo hilo jina ni la kifamilia yao Tahiya. Kwa hiyo Tahiya na Esma ni ndugu.
Originalist, are you related na Esma? I am. She's my auntie. Like Esma's daughter Tahiya ni mdogo wangu mimi. Like Esma got married to my uncle. Like my uncle mdogo wake na mama yangu mzazi. Yep.
Upande hiyo Tahiya na Diamond Platnumz ni ndugu, hizo ni familia ambazo zina mahusiano ya undugu, lakini japo huwa tumuoni Tahiya akionyesha shobo sana upande ule. Kitu kingine pia Tahiya aliweza kufunguka ni baada ya mtu kumuuliza kwamba yeye na Hamisa wamemaliza tofauti zao, wamesameheana. Lakini Tahiya upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye hawezi kusema kwamba labda amemwomba msamaha Hamisa kwa sababu yeye hakumkosea Hamisa. Hamisa ndo alikuwa best friend wa Tahiya, lakini Hamisa aliweza kutoka na mpenzi wa Tahiya. Na ukumbuke kwamba Tahiya na Emma ambaye ni Alex wamedate miaka 4. Alisema kwamba amekuwa kwenye mahusiano na huyo Alex ama Emma for 4 good years. Kwa hiyo Hamisa ndio alimwibia Tahiya bwana. Kwa hiyo yeye hafikirii kwamba yeye ndo alimkosea, bali Hamisa ndo anatakiwa aende kumwomba msamaha Tahiya ili urafiki wao uendelee, lakini yeye hajawahi kumkosea Hamisa, kwa hiyo hana shida yoyote.
Wewe na Hamisa mmesha sort tofauti zenu? No, hapana. Because sioni kama, I don't know, because I work, so I don't think if I should be the one to like sort anything out. Sikuwa na kosa lolote. Sioni kama nilikuwa na kosa, I don't know.
Aliongea vitu vingi sana, akasema kwamba yeye ni very protective, that's why ana keep her life private. Akaongelea swala zima la biashara zake, yani anasema kwamba watu wakimuongelea, yani ile unalala usiku unawaza sijui kesho nimeandikwa nini, hicho ni kitu kinamuuma sana, kwa sababu yeye ni very very sensitive, ndio maana anapenda ku keep maisha yake private. Kitu kingine pia aliongelea swala zima la biashara yake ambayo she is doing well, kwa sababu ako na beauty parlor nzuri sana na akawa ametag amepin ili watu waende wakafollow hiyo biashara yake ya beauty parlor. Kuna vitu vingi Tahiya ameongelea kwa upande wake ambavyo watu walikuwa hawavijui, lakini kubwa katika yote alichokisema Tahiya ni kwamba yeye na Esma Platnumz ni ndugu kabisa, yani mjomba wa Tahiya ambaye ni mdogo wake mamake Tahiya alimuoa Esma Platnumz na wakazaa mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz. Wewe mdau unaonaje? Tahiya kukeep private ni nzuri kwa biashara yake ama aendelee na masuala ya kutrend kwenye social media? Please comment utuambie, what do you think? Tahiya, should she keep her life private ama aendelee kuweka mambo ya socialite na nini na nini kwenye social media? Usisahau kutusupport Original East Media kwa kuhit subscribe button na notification bell na kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Mimi ni sauti wenu Sarah ambaye imeshaniita jina la sauti, lakini muda wote masaa 24 niko hewani kuwaletea umbea. Ukiutuma umbea kwa Original East Media, hata kama OG yuko kazini, mimi nitakuwa pale kuusoma na kuuleta hapa fasta sana. Bye bye.